Asante. Katika jina la Yesu tunataka kuomba ili tuanze ibada hii ya online, na ninashukuru kwa sababu ya Mungu kutupatia wakati huu. Nashukuru watu wote wa machine, the sound, the machine people, the backup team. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Kwa hivyo wacheni tuombe ili tuanze ibada katika jina la Yesu. Bwana wetu na Mungu wetu, uketie juu palipoinuka, pokea sifa na heshima ukiwa juu mbinguni. Tunakuabudu kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetupatia ili tukaweze Bwana kuungamana pamoja na watu wako Mfalme, ili Bwana wetu na Mungu wetu ukaweza kutunenea katika njia yako. Na bariki hawa watu wote ambao wananisikiliza, na bariki nchi yetu ya Kenya siku ya leo, na bariki familia zote, na ninaamini ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu utatunenea kwa sababu wewe ni Mungu. Uinuliwe, uabudiwe na utukuzwe ukiwa kwenye kiti cha enzi. Bwana, pokea sifa unapotubariki, pokea sifa unapoonekana katika maisha yetu. Tubariki Bwana leo, na ninaomba ya kwamba tutakuwa na upenyo katika ibada ya siku ya leo kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, asante Mungu, asante Mfalme, asante Mungu mwenye enzi. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba mwanzo mwema na mwisho mwema. Tawala Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. Amen. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Umeinua na wagonjwa, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu. Ewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wa ajabu,
Umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Wewe ni Mungu wa ajabu,
Umewashangaza wengi, hakuna aliye kama wewe Mungu wangu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Wewe
Wewe Bwana.
Ni wewe twakuinua, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Muumba wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Muumba wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Cha kutumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Tumaini sina
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yake
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Damu yake
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake
Tunakupa sifa Mfalme wa wafalme, tunakuinua Mungu mwenye enzi. Pokea sifa Jehova Mungu mwenye utukufu, utukuzwe na uabudiwe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu, wewe ndiye mfalme wetu. Unatawala milele Jehova, unatawala Jehova, tunakuabudu. Omba Mungu mwenye enzi, ukashuke ukatende mema Bwana Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Mungu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Asante Jehova kwa sababu ya rehema zako Bwana. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. We worship you Jesus, tunakuabudu Mungu. Pokea sifa ukiwa juu mbinguni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa sababu wewe ni mfalme, asante kwa sababu wewe ni mtakatifu. Unatosha Bwana kutubariki, unatosha Bwana kutuinua, unatosha Bwana kuturehemu katika jina la Yesu. I worship you Father, Asante Mungu mkuu, asante Baba mwema, asante Mfalme wa wafalme, asante Mtakatifu wa mbinguni. Katika jina la Yesu, katika jina lako Bwana, tunakuabudu, tunakupenda Mungu, tunakuheshimu Mungu. Bwana, leo tunaomba ukashuke Bwana ukakutane pamoja nasi. Tuomba leo Mungu, rehema zako zikaonekane Bwana. Asante Mungu unayetupenda sana Bwana, asante Mungu unayetuweza mema. We worship you today, oh God. Tunakuabudu, tunakupa sifa, wewe ni mwema, tunakupa utukufu, wewe ni mwaminifu. Asante Jehova, oh Lord, katika jina la Yesu tuomba Mungu ukashuke ukatembee pamoja nasi, ukatuonekanie Mungu, ukatuhifadhi na ukatufiche Bwana. Watosha Bwana, wewe ni Mungu, watosha wewe ni mfalme, watosha wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Thank you, King of Glory, we worship you Lord. We love you Jesus, we worship you Jesus. Pewe sifa Bwana na utukufu Bwana. Oh Lord, we surrender our lives to you, Jesus. We surrender our lives to you, Jesus. We surrender everything unto you, God, katika jina la Yesu. Oh Jesus, we love you Father. We magnify you Jesus, we exalt you King of glory katika jina la Yesu. Unatosha Mungu, unatosha Bwana, unatosha Mfalme, unatosha Jehova, unatosha Bwana wa mabwana, unatosha Mfalme. Pokea sifa na utukufu Baba mbinguni, heshima na utukufu na mamlaka ni zako. Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Bwana wa mabwana, wewe ndiye Mfalme wa wafalme. We worship you Father, we love you Jesus. Thank you Jesus,
Wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote, na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Mbele zako miguuni mwako tunanyenyekea, tutafute mahitaji yetu twakuletea, mizigo yote twakuachia. Na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Tunakuabudu Bwana, pokea sifa kwa utukufu wa juu mbinguni. Tunakuabudu Bwana, tunakuinua Bwana, tunakubariki Bwana, tunenee Bwana katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakupa utukufu Bwana, tunakuheshimu na kukuabudu na kukuabudu Bwana. Asante unayetusamehea dhambi zetu zote. Asante Bwana unayetubariki katika jina la Yesu. Asante wewe unayetuonekania, jina lako litukuzwe Bwana. Asante wewe unayehifadhi maisha yetu Bwana, tunakushukuru, tunakupenda Bwana, tunakuinua Mfalme, jina lako litukuzwe Bwana. Thank you Lord Jesus. Wewe ndiye Mungu mwema, wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Mungu mwaminifu, hakuna awezaye kama wewe Bwana. Tunajua ya kwamba unatuwazia mawazo mazuri, tunajua ya kwamba unatuwazia mema. Asante Bwana, jina lako litukuzwe. Endelea Bwana kutawala, endelea Bwana kutuonekania, endelea Bwana kutuhifadhi, endelea Bwana kuwa mwaminifu katika maisha yetu. Bwana wetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe, jina lako liabudiwe, jina lako lipewe sifa Bwana. We worship you Father because you are mighty God. We worship you Lord because you are faithful Father, katika jina la Yesu. Uabudiwe Mungu na utukuzwe na upewe sifa. Asante Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa sababu ya kipindi hiki cha kukuabudu. Ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako, ni asante kwa fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu ya kusikiza maombi yetu. Asante Bwana kwa sababu neno lako linasema unangoja tukuite na wewe utaitika, utuonyeshe mambo makuu. Na Bwana Yesu na Mungu wetu, tunapoendelea tunaomba pia neema yako itoshe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tumeamini. Amen and amen. Kwa wakati huu tutakuwa na wakati wa kumsifu Bwana kwa nyimbo mbili peke yake, and then ndio tuende katika neno la Bwana, na ninajua Mungu wetu atatubariki. Amen.
We are praising the living God. We are praising the living God. We are praising the living God. Hallelujah, Jesus Christ. Oh, we are praising the living God.
Wetu leo abudiwe, Bwana wa mabwana abudiwe.
Abudiwe Mungu wetu leo, abudiwe Bwana wa mabwana.
Oh, achezewe Mungu wetu leo, achezewe Bwana mabwana achezewe,
Achezewe Mungu wetu leo,
achezewe Bwana wa mabwana. You are the final say,
Jehovah.
The final say. You are the final say, Jehovah, the final say. Jehovah turn my life around. Jehovah turn my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah, the final say. You are the final say. Jehovah, the final say. You are the final say. Jehovah, the final say. Jehovah Mwathani ngũmũkĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, magitagĩra na ũgitĩri mũingĩ. Mwana ũgociro gũcokerera. Jehova Mwathani ngũmũkĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, magitagĩra na ũgitĩri mũingĩ. Mwana ũgociro gũcokerera. Mwana ũgociro gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao. Mwana ũgociro gũcokerera. Rĩu nĩtuonete we ũrĩ hinya mũingĩ. Wĩtagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩrongoreirie matihotagwo. Mwana ũgociro gũcokerera. Mwana ũgociro gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao. Mwana ũgociro gũcokerera. Rũgamĩrĩre yũmaganĩro yakwa, ona ũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Mwana ũgociro gũcokerera. Haleluya.
Amen. Amen. Asante kwa sababu ya nafasi hiyo ya kumsifu Bwana. Tunaweza kaa chini. Chukua kiti baba. Tunataka sasa kuingia kwa neno la Bwana kwa haraka kidogo, na ninajua ya kwamba Mungu wetu katika wema wake atatubariki, atakutana pamoja nasi kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nawasalimia tena katika jina la Yesu wote ambao mnatusikiliza katika mitandao hii na wote ambao mnatutizama katika mtandao huu. Nataka kuwahakikishia ya kwamba leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Daudi anasema ya kwamba this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Utaniruhusu nitoe kidogo hii. Hii ndiyo siku ambayo Bwana ameifanya na nitafurahi nishangilie katika Bwana kwa sababu ya wema huo na kwa sababu ya fadhili hizo zake. Nataka leo tuingie katika neno la Bwana. Leo ni Jumapili ambayo tunaita ni Easter Sunday. Siku ya leo ni siku ambayo tunaongea kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. Na kama vile ambavyo nilivyosema kwa siku ambazo zimepita hapo nyuma yetu, kuanzia siku ya Jumaa tumekuwa tunaendelea na somo hili la Easter, na leo ninataka kumalizia sehemu ya kwanza. Nitamalizia mara mbili. Leo nitamalizia sehemu ya kwanza na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Leo ni siku hiyo ya Jumapili asubuhi, na kuna mambo kadhaa ambayo yalifanyika Jumapili asubuhi. Na kuna jambo la kwanza tunajua ni ya kwamba wakati huu Yesu hangekaa kaburini tena, na maandiko inasema ya kwamba kukatokea tetemeko kubwa la ardhi, tetemeko kubwa la ardhi. Na tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea, kile ambacho kilifanyika ni ya kwamba malaika aliliondoa jiwe kutoka pale kaburini.
Akaliondoa jiwe akaliweka hapo kando, na maandiko inasema ya kwamba akawa ameketi mahali pale. Jambo la pili ni ya kwamba Yesu Kristo akafufuka kutoka kwa wafu, akashinda kifo pamoja na mauti. Na kwa hivyo hata leo tunaamini ya kwamba Mungu wetu atatutendea. Siku ya Ijumaa tulisema ya kwamba it is only Friday, Sunday is coming, and for sure our Sunday has come. Jumapili yetu imefika. Na kwa hivyo Mungu ambaye alitetemesha dunia na akatetemesha ardhi, hata leo anaweza tetemesha. Na ninajua ya kwamba kuna malaika ambaye amekuwa assigned. Tulisema ya kwamba siku kadhaa zimepita ya kwamba kuna malaika ambao hutumwa na Mungu, na maandiko inasema kitabu cha Zaburi ya kwamba malaika wa Bwana hufanya mviringo kwa watu wake. Na kwa hivyo ninataka kuamini ya kwamba hata leo kuna malaika ambaye anatumwa atuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka kuongea kuhusu maswali ambayo sisi hujiuliza wakati wa giza. Questions in the darkness. Maswali ambayo tunajiuliza wakati mwingine, wakati giza inaonekana ndiyo imetufunga, imetufunika. Nataka tusome kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 16. Nitasoma mistari mingapi? Tutasoma mistari 6, na ninajua ya kwamba hiyo ni mistari ambayo itaelezea mambo haya ambayo ninasema. Biblia inasema, kama umechukua Biblia yako umeketi chini, thank you very much kwa hizo familia ambazo wanasema tuko pamoja nao, asanti. Marko sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa wacha tufikishe mstari wa 8, na najua Mungu atatubariki. Biblia inasema ya kwamba hata sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yakobo na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Wakaingia kaburini, wakaona kijana ameketi upande wa kuume, amevaa vazi jeupe, wakastajabu. Naye akawaambia, msistajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa. Patazameni mahali walipomweka. Lakini enendeni zenyu mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba awatangulia kwenda Galilaya, huko mtamuona kama alivyomwambia. Wakatoka nje wakakimbia kutoka kaburini, kwa maana wameingia tetemeko na ushangao, wala hawakumwambia mtu neno, maana waliogopa. Bwana Yesu alibariki neno lake. Asubuhi ya leo nataka kuongea kuhusu katika hiyo kifungu ambacho tumekisoma, na kile ambacho ningetaka uelewe, kuna mambo ambayo yamefanyika wakati bado kuna giza. Maandiko inasema ya kwamba kuna Mariamu Magdalena, kuna Mariamu mama ya Yakobo na kuna Salome. Hawa wamama watatu, out of their devotion, kwa sababu ya kupenda kwao Mungu, maandiko inasema ya kwamba asubuhi na mapema siku ya Sabato ilipoisha na siku ya kwanza ya juma ilipofika, wakaenda wakanunua manukato mazuri ili waende wakampake Yesu Kristo. Yaani kwao walikuwa wanaona ya kwamba Yesu amekaa kaburini kuanzia siku ya Ijumaa jioni, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi na sasa siku ya mwanzo wa juma. Kwa hivyo waliona ya kwamba kuna ile harufu labda wangetaka Kumpaka manukato. Lakini ningetaka nikurudishe nyuma kidogo, nikwambie ya kwamba wakati Yesu Kristo alipokuwa kule Bethania kwa nyumba ya kina Simioni Petro, maandiko inasema ya kwamba ilikuwa siku ya Alhamisi, na tukaona ya kwamba kuna mama mmoja ambaye alikuwa kahaba na akaja miguuni pa Yesu Kristo akiwa na manukato ama marhamu iliyokuwa inanukia vizuri, na tukaona ya kwamba akaivunja ile chupa akampaka Yesu mafuta kwa miguu yake, alafu akaanza kumpanguza kwa nywele zake. Maanake ni kwamba alikuwa anamtayarisha. Na Yesu akasema ya kwamba wakati yule ndugu yetu, nimuite ndugu yetu huyu ambaye alikuwa anaitwa Yuda, maandiko inasema ya kwamba akauliza kwa nini imetumiwa, ingeuzwa ipatiwe maskini. Na Yesu akawaambia hapana, maana Yesu alielewa ndani ya moyo wa huyu ndugu, akasema maskini mko nao kila siku, lakini mimi hatuko pamoja nanyi kila wakati. Leo sasa tumeona pia wamama hawa watatu kutokana kwa upendo wao, out of the act of obedience, kwa sababu walitaka pia, kwa sababu ilikuwa ni tamaduni na culture ya Wayahudi ya kwamba wangepaka mafuta ama manukato inayonukia vizuri mwili wa yule mtu ambaye amekufa. Nao sasa angalia kile ambacho kinatokea katika maisha yao. Maandiko inasema hata walipokuwa wanaondoka wakiwa watatu, walikuwa wanaulizana swali hili, na hili ndilo swali ambalo ninataka kulinena kwako wewe ambaye unanisikiliza. Maandiko inasema jambo la kwanza, kulikuwa na ukweli ya kwamba kulikuwa na jiwe lililokuwa limewekwa pale kaburini kuuzuia mwili wa Yesu Kristo. Jambo la pili ni ya kwamba ilikuwa imewekwa ile seal ama ile seal ya Wamede na Wapersia, ile Waroma walikuwa wameweka ya kwamba mtu asije akaitoa. Namba 3 ni ya kwamba kulikuwa na askari wamewekwa kando ili kulinda ile kaburi. Sasa leo sitaki kuongea kuhusu ile seal, sitaki kuongea kuhusu wale maaskari, lakini leo nataka kuongea kuhusu hili swali ambalo kila mtu hujiuliza. Wakati mwingine matarajio yako ni makubwa, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba kuna mambo yaliyo kama mlima yaliyo mbele zako. Kuna mambo yaliyo mazito sana katika maisha yako, na unajiuliza swali hili, ndiyo ni kweli ninaamini ya kwamba Mungu anaweza kutenda, lakini ni nani ambaye ataniondolea kizuizi kilicho mbele yangu? Maandiko inasema wakaulizana ni nani? Nakumbuka ya kwamba ilikuwa bado ni usiku, ilikuwa bado ni asubuhi asubuhi, bado kulikuwa na ile mairia ya usiku, walikuwa wanatembea, lakini hata hivyo wanatembea. Angalia imani yao, kwa sababu tunasema imani inaona mambo ambayo haionekani, na imani inaita mambo ambayo hayako kana kwamba yako. Na leo ningetaka imani yako na kiwango chako kiinuke, na usione kizingiti ama kifungo ambacho kiko mbele yako. Maandiko inasema wametayarisha marhamu mzuri, alafu wanaenenda kuenenda pale kaburini. Walijua ya kwamba kuna jiwe limewekwa, walijua ya kwamba kuna kizuizi. Between their love and their devotion to Christ, there was that big rock, hiyo jiwe kubwa ambayo ilikuwa imewekwa hapo. Lakini bado hata wakijua hivyo walizidi kuendelea, hata wakijua ya kwamba oh, kuna kizuizi, upendo wao kwa Yesu Kristo ulizidi kuenenda. Na leo kuna maswali mengi ambayo watu hujiuliza katika giza. Oh, leo mambo imekaa namna hii, kesho itakuwa namna gani? Leo niko na matarajio, lakini sijui kesho imekaaje, maana kesho unaona giza. Tunaingia katika majaribu ya kuona giza, lakini maandiko inasema ya kwamba walipoendelea kwenda, na tazama, wakainua macho yao juu, na Ingie. Kitu muhimu sana leo ningetaka kukuambia ni ya kwamba hata wakati milima imesimama mbele zako, hata wakati matatizo na vizuizi ziko mbele zako, inua macho yako juu, maana the Lord has already provided an answer for you. Jehovah already amepeana jibu kwa sababu ya jambo hilo ambalo linakusumbua. Na ninakumbuka kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu ameenda kumtoa Isaka awe sadaka ya kuteketezwa pale juu ya mlima, na maandiko inasema ya kwamba alipokuwa ako karibu sana kumdunga mtoto wake, tumaini lake la mtoto liishe, maandiko inasema ya kwamba sauti ikaongea kutoka juu mbinguni ikamwambia, angalia kando yako. Alipoangalia akakuta ya kwamba Jehova alikuwa ameweka mwana kondoo pale. Hata leo ningetaka kunena na wewe ambaye siku yako ya leo ni kama kuna jiwe kubwa lilikuwa limewekwa pale mbele, lakini ningetaka nikwambie ya kwamba Yesu already amepeana jibu kwa sababu ya maisha yako katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba wao wamama walipoona hivyo, katika ile mshangao wao wakaingia ndani ya kaburi wakaangalia, lakini kabla hawajaingia ndani kabisa wakaona kuna kijana mmoja. Huyu kijana Biblia haijasema ni nani, lakini kwangu mimi nitasema ni malaika ambaye ametumwa na jibu la maswali yao. Leo kuna malaika ametumwa na jibu kwa sababu ya maswali ya maisha ya nchi ya Kenya. Kuna malaika ametumwa na jibu kwa sababu ya jamii fulani. Kuna malaika ametumwa na jibu kwa sababu ya watoto mayatima. Kuna malaika ambaye ametumwa na jibu kwa sababu ya mama mjane. Inua macho yako juu, tazama Bwana already ametoa jibu kwa sababu ya maisha yako. Biblia inasema yule kijana akawaambia, ninajua mnamtafuta Yesu yule Mnazareti. Sasa ingieni pale muone hayuko, maana mnamtafuta mtu aliye hai katikati ya watu waliokufa. Sasa sikia, katikati ya kutojua kwako already kuna kujua. Weka maneno ya positivity katika mdomo wako, nena na useme ya kwamba ninajua ninaweza, ninajua ataniwezesha, ninajua atanifikisha. Oh, Ayubu akainua sauti yake akasema, ninajua mkombozi wangu wako hai na ninajua nitamuona siku hiyo. Leo nataka kunena na watu ambao wananisikiza, niwaambie ya kwamba hayo maswali katika giza, Mungu wa Israeli ako na jibu kwa sababu ya maswali haya. Hata hawa mama walikuwa na maswali kama vile vijana wengine wanajiuliza, sasa mimi nimefika wakati wa kuoa, sijui nianze wapi, sijui niende wapi, sijui sina fedha za kwenda kutoa mahari, sijui sina fedha za kutayarisha harusi, sijui sina pesa za kujenga nyumba. Sikia, inua macho yako juu mbinguni na utaona Mungu amepatia na jibu. Kuna huyu kijana amemaliza shule, oh, amejaribu kutafuta kazi, anaona ya kwamba kazi haipatikani kwa sababu uchumi wa dunia imefika mwisho. Lakini wacha nikuambie, kuna Mungu ambaye amepeana jibu katika jina la Yesu. Wacha nikuambie illustration moja. Dada mmoja amesoma sana, amemaliza university, ameenda kosi zote na ametafuta kazi kwa muda mrefu, hajapata kazi. Akaniambia, mchungaji, nataka tu uniombee, na ninajua wewe ukiniombea milango yangu itafunguka. Nikamwambia kuna Yesu ambaye hujibu maombi, kuna Mungu ambaye anaona kile chote unapitia, wacha tuombe. Akanipata siku moja kwa ofisi yangu, tukakaa tukaongea maneno ya Bwana na tukaanza kuomba, tukavunja kila vizuizi, tukaangusha kila ngome. Oh, lakini bado kazi haikupatikana. Lakini sikia nikwambie, wakati huu, wakati kazi zinafungwa, wakati watu wanapunguza wafanyikazi, wakati biashara zinafungwa saa 1 ama saa 11, wakati mambo yanafanyika, wakati Huo wa mambo mazito, akapokea barua yake, ikamwambia ya kwamba tunakutarajia usaini hii barua na siku ya Jumatatu uingie kazini. Nataka nikuambie namna gani Mungu wetu does not operate under the economy of this world. Watu wanaweza sema imekwisha, lakini Mungu anasema I am coming. Ni vizuri kumtarajia huyu Bwana, ni vizuri kumgoja huyu mfalme ambaye anasema ya kwamba na yeyote atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Sasa leo usikose kujitayarisha. Wengine wetu leo ni siku ya Jumapili, na wewe unajua yale mambo tumekutana nayo kwa sababu ya kutii serikali na kutii mamlaka na pia kupenda maisha yetu. Ikasemekana ya kwamba sasa tunafunga kusanyiko la watu wote. Out of their wisdom, that was the answer. Na leo wewe bado uko kwa kitanda unanisikiliza, labda uko pale unanisikiliza. Kile ambacho ningetaka nikwambie, amka asubuhi kana kwamba unaenda kanisani. Oga, jipige marashi yako vizuri, vaa vizuri. Ukimaliza kuvaa hivyo, waita watoto wako, ita jamii yako, kaa hapo chini, fungulia mtandao kama huu, fungulia TV yako leo. Sasa sikiliza, kwa sababu lazima kuna neno lako kutoka kwa Mungu. Lazima Mungu amejibu maombi yako. Lazima Mungu amejibu maswali haya uliojinenea katika giza. Mungu wetu ni mwaminifu. Ondoa macho yako kutoka kwa shida. Remove your eyes. Take your eyes out of your problem. Lift them unto Jesus. Wacha kuwa na, usiangalie pana sana jiwe. Usiangalie sana mlango ambao umefungika. Inua macho yako sasa juu. Lift it up na uone Mungu ambaye anasema, I will make a way where there seems to be no way. Enda mpaka hapo kwa mlango umefunga. Useme ya kwamba I don't know what you are going to do, but with me kuna ujasiri ya kwamba Mungu anatengeneza njia na anatengeneza njia mpya kwa ajili yangu. Inua sauti na useme vile Yesu alivyoambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna atakayeenda kwa Baba ila kupitia kwake. Yesu ndiye njia asubuhi ya leo. Wacha nikuambie, hata wewe umelala kwenye kitanda cha hospitali na unasikia sauti hii, ningetaka nikuambie Yesu ndiye njia katika maisha yako. Mzee mmoja wa Kiambu tulikuwa tunaona akiwa hospitali katika mitandao, alikuwa amewekwa mipira ya kupumua, alikuwa tunamhurumia sana. Lakini jana wakati tulipoenda kwa mitandao tukakuta ya kwamba sasa ile mipira imetoka, akiwa nafikiri alikuwa pale France, ni tukakuta ya kwamba sasa ile mipira imetolewa na sasa yeye anaongea vizuri. Huyu ndiye Mungu ninaongea kuhusu, ambaye watu wanaweza kukuacha ukiwa na mipira, kesho wakute umekaa kwenye kitanda, kesho yako ingine wakukute umeenda nyumbani, kesho hiyo ingine wakute umerudi kwa biashara zako, kesho hiyo ingine wakute jamii yako inaendelea. Sikia na nikwambie, hayo maswali yaliyo katika giza, Bwana katika his own sovereignty is ruling over your problems. Anatawala juu ya shida hizo, anatawala juu ya hiyo milima, anatawala juu ya hiyo vizingiti. Sasa nataka tuombe pamoja na wewe ambaye unasikia ya kwamba kuna mambo mzito ambayo unakutana nayo na hujui ni nini kitafanyika. Mariamu Magdalena, Mariamu mama wa Yakobo na yule mama anaitwa Salome walikuwa na maswali kama yako, walikuwa na maswali kama yako. They had a question like yours, but today Jehovah is answering all your questions. Katika jina la Yesu. Rakarabasetea. Bwana tunakuabudu. Bwana tunakupa sifa. Bwana uinuliwe, uabudiwe na utukuzwe. Wewe ni mwaminifu. Kristo, wewe ndiye jibu la maswali yetu. Mambo yote ambayo ni mazito mbele zetu Bwana, leo umesema ya kwamba unayajibu. Oh, unajibu maombi Bwana, unajibu maombi Bwana, na sasa tunakuabudu.
Katika jina la Yesu. Holy Spirit of the living God, uabudiwe na utukuzwe ukiwa juu mbinguni, unayejibu maswali yetu yote, hata ile tunajiuliza katika giza, katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Oh, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia mpya kwa ajili yangu. Mimi najua, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia mpya kwa ajili yangu. Imba na useme, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia mpya kwa ajili yangu. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, unatengeneza njia, unatengeneza njia mpya kwa ajili yetu Bwana. Asante kwa sababu ya maswali yote ambayo umetujibu leo. Wengine wetu tulikuwa tumefika mwisho, lakini neno lako limetuambia you have the answer. You have the answer. Bwana, leo umetuambia maswali haya yote tunajiuliza, wewe uko na jibu kwa sababu ya maswali haya. Tunaomba leo katika jina la Yesu, unayetenda mema na unayetenda makuu. Naombea huyu msikilizaji wangu ambaye kuna maswali mengi anajiuliza sasa, na ningetaka Bwana ukutane pamoja na yeye katika giza yake na katika maswali haya. Mengine ni ya jamii, mengine ni ya maisha, mengine ni ya afya, mengine Bwana ni mambo mazito. Lakini leo Baba, katika jina la Yesu ninaomba Bwana umjibu maswali haya katika jina la Yesu. Ulisema Bwana tukutumainie, hata leo Bwana tunakutumainia kwa sababu ya nchi ya Kenya. Bwana tunaiombea. Bwana, tufungie milango yote ambayo adui anapitia. Bwana, tufungie njia zote ambazo adui anataka kutuharibu nazo. Mfalme, wewe ni mwaminifu. Naombea jamii zote. Wengine Bwana hawajui wanakula nini leo jioni, lakini Bwana neno lako limesema you have always provided the answer. Leo ninainua macho yetu kwako, ninaomba ya kwamba utashuka kwa nguvu na utukufu wa jina lako. Uabudiwe na uinuliwe Bwana, kwa sababu wewe ni mkuu. Bwana utukuzwe na uabudiwe. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba na mkombozi wetu tumeomba na tumeamini. Kila mmoja wetu aseme amen. Asante sana kwa sababu ya kuwa pamoja nasi. Tumekuwa na ibada hiyo nzuri sana ya Kiswahili. Kwa dakika chache ambazo zinakuja, kama dakika 25 hivi, tutaingia katika ibada ya English service, na ninajua Mungu wa uzima atatubariki. Kama huja ndiwe unaingia katika mitandao za saa hizi, kwa majina yangu naitwa Pastor Jack Njihia. Anampenda Yesu, nimeokoka, nahubiri kama nimeokoka. Pia niko katika kanisa la Kenya Assemblies of God, Bloomhill Church. Bloomhill Church is an affiliate of the larger Kenya Assemblies of God, the whole world, katika dunia nzima na katika nchi yetu ya Kenya na katika jimbo letu la Kiambu, katika section yetu ya Kiambaa. Tuko katika Kiambu County. Tunampenda Yesu. Namba yangu ya simu ni 0720 284 506, 0720 284 506. Ama unaweza kunipata na 0728 038 265. Na Bwana wa uzima awabariki sana sana sana. God bless you. Tuendelee kuonana na Bwana wa uzima akutane pamoja nanyi. Najua ya kwamba katika kanisa letu la KAG tuna saa 6 tuko na mahubiri ambayo inakuja katika KTN. Tuna askofu wetu mkuu anatunenea KTN News ya KTN kuanzia saa 6 tuko na ibada pale, na Mungu wa uzima awabariki sana. Amen and amen. Thank you very much. Asanteni watu wa Machina, asante, asante. Mungu awabariki sana. Thank you very much.